Kristo amefufuka wa kwanza katika wafu, tunamkabidhi huyu ndugu yetu Sister Maria Lukresiana kwa Bwana ili ampokee katika amani atakapokuja kuifufua miili yetu ya unyonge na kuifanya ifanane na mwili wake wa utukufu, amfufue naye.
Mbinguni kwenye makao ya Bwana, uishi naye milele. Upokelewe mbinguni kwenye makao ya Bwana. Mbinguni kwenye makao ya Bwana, uishi naye milele. Upokelewe mbinguni kwenye makao ya Bwana, uishi naye milele. Makao ya Bwana, uishi naye milele. Upokelewe mbinguni kwenye makao
Katika maji na Roho Mtakatifu ulibatizwa. Bwana yakamilishe yote aliyeanzisha kwako ulipobatizwa. Amina. Mwili wako ulikuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana aiburudishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Amina. Wewe ni uvumbi, unarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Wewe na mavumbini utarudi. Ndugu zangu wapenzi wangu, tubuni. Njia pekee ya kushinda ya ulimwengu ni kuyakabidhi maisha yetu kwa Kristo. Tudumu katika sala na kuyapuuzia mambo ya ulimwengu, kwani yanapita. Tutafakari kwa kina maisha ya tuishio ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha ya tuishio ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyekuhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe Bwana ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe Bwana ukanisamehe upotovu wa dhambi.
Sister Maria Lukresiana OSB, uandikwe ishara ya Bwana wetu Yesu Kristu mkombozi aliyekukomboa kwa ishara hii. Amani kwako.
Amina.
Ishara ya msalaba
Ishara ya msalaba tuokoe.
Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie. Ee Bwana, uwasamehe kwa wema wako dhambi zao. Twakuomba utusikie. Uwasamehe adhabu kwa kutotimiza wajibu zao.
Twakuomba utusikie.
Uwapokee kwa wema katika uzima wa milele. Twakuomba utusikie.
Tuwaombee pia wale wanaohuzunika kwa sababu ya kifo cha huyu ndugu yetu.
Upende kutuliza uchungu wao. Twakuomba utusikie. Upende kuwatuliza kwa mapendo na upole katika ukiwa wao. Twakuomba utusikie. Upende kuongeza imani na kuzidisha matumaini yao.
Twakuomba utusikie.
Mwishowe tuombee wazima wote, hata sisi wenyewe tuliowasafiri katika maisha haya.
Upende kutuimarisha na kutudumisha katika utumishi wako mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Uielekeze mioyo yetu itamani mambo ya mbinguni.
Twakuomba utusikie.
Utuite katika amani yako.
Twakuomba utusikie.
Tusali kama Bwana alivyotufundisha kusali. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, unawatawala wazima na wafu na wote ujua kwamba watakuwa mali yako kwa ajili ya imani na matendo yao. Tunakuomba sana ili hao tuliokusudia kuwaombea walioko bado na mwili au wale waliokwisha ingia katika uzima ujao, kwa maombezi ya watakatifu wote wapate msamaha wa dhambi zao zote.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Raha ya milele umpe Bwana.
Na mwanga wa milele umwangazie.
Baba naibu wa Baba Askofu, tunatoa shukrani nyingi sana kwa uwepo wako wa kufika kutuzika sisi wanao. Asante sana, na tunaomba mzidi kuendelea kwa tendo hili takatifu ambalo linatokea katika shirika letu mara nyingi. Baba, pia tunaomba utuwakilishie shukrani zetu pia kwa Baba Askofu ambaye kwa siku ya leo hakuwepo. Na mimi ninasimama pia kwa niaba ya mama mkuu wa shirika ambaye yuko safarini. Tunatoa shukrani pia kwa makuhani wetu ambao mara nyingi tunakuwa pamoja nao kufika kutolea sadaka ya misa takatifu na kutuzika, na kwa huduma zote ambazo wanafanya ya kuimba na mengine yote wanayotutendea. Shukrani nyingine pia tunatoa kwa watawa wa jinsia yoyote ya kike na wa kiume. Tunawashukuruni kwa kuja kutuzika. Kwa namna ya pekee pia tunawashukuru wazazi, ndugu na majirani ambao mmepokea zawadi hii kwa Mungu kumlea huyu binti yetu Sister Lukresiana katika maadili ya Kikristo, na pia mkajitahidi kutunza hii mbegu mpaka ameweza kufikia na kupata wito wa kitawa na kumruhusu kuingia katika maisha haya ya kitawa. Na tunawashukuruni sana. Mungu azidi kuwabariki, azidi pia kuwapatia nguvu na uvumilivu katika nafasi hii ambayo ni ngumu, nafasi yenye ya kilio, nafasi ya huzuni. Nafikiri sister atatuendelea kutuombea katika sala zake. Na kwa wengine, kwa yeyote yule ambaye tumeshindwa labda kutaja nafsi yake, basi tunatoa shukrani zetu. Asanteni sana. Mungu awabariki na awajalie safari njema. Asanteni sana.
Poleni sana. Basi sisi kama wanafamilia hatuna maneno mengi ya kusema zaidi ya kusema asante sana. Tunawashukuru nyote mlioweza kutufanyia tendo hili la kumweka mpendwa wetu katika safari yake ya mwisho. Baba Makamu Askofu, mapadre wote mlioshiriki azimisho hili la misa takatifu, tunasema asante sana. Ndugu na jamaa ambao tumesafiri kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya upendo wenu kwa kina Mkolwe kuja kumsindikiza mpendwa wetu, tunasema hatuna neno lingine la kusema zaidi ya kusema asante sana. Mungu awabariki pale pote mlipojitolea, akawazidishie mara mia. Basi kama alivyosema mwakilishi wa mama mkuu, sisi kwa uwezo wetu kama familia tulimlea mpendwa wetu kwa malezi yale ambayo tuliweza kuyalea kama familia ya kina Mkolwe. Lakini pengine kuna mengine ambayo yalikuja kuleta tofauti katika shirika, ikaonekana kwamba kina Mkolwe walimezembea katika namna fulani kimalezi. Basi tunasema kwa maombezi ya shirika alipojiunga, tunaamini kwamba pale ambapo palikuwa pameenda tofauti, tuliweza kumrekebisha kimalezi, na pengine ameenenda kadri ya kufuata misingi ya shirika au alikuwa anasuasua kwa namna ya pekee. Basi hayo madhaifu ambayo yameonekana, sote tuendelee kumwombea ili hatimaye na yeye akifika huko awe muombezi wetu. Hatuna neno lingine zaidi ya hayo. Tunaomba sana tumuombee mpendwa wetu na tuendelee kuonyesha ushirikiano kama huu tunaoonyesha, hususani sote tunaotoka katika parokia ya Kifanya. Leo limetokea kwa kina Mkolwe, kesho litatokea kwa mwingine. Basi umoja huu tuendelee kutembea nao ili tusaidiane, ili tusindikizane katika furaha na katika majonzi. Asante sana. Mungu atutangulie katika yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Poleni sana wana Agnes kwa namna pekee nyumba ya Imiliwaha kwa kuondokewa na mpendwa wetu. Ni safari ya sisi wote. Labda niseme, nafikiri wale wenzangu watanielewa wanaojua Kiingereza kidogo. Kokukai. Nafikiri nikisema hivi mnanielewa. Jambo la maana na la pekee, tuombe. Sisi sote tunajua hii ni safari yetu. Mwenzetu ametangulia, sisi tunafuata. Tukaenda mkoba. Tukumbuke daima sisi sote ni watarajiwa. Kwa namna pekee nirudi tena niseme pole ndugu zangu wanaparokia Kifanya, paroko na Wakristo wako wote na wanaliwengi. Muda mfupi uliopita tulimweka kwenye nyumba ya milele mama yetu Samwenda, leo tena Samkolwe. Ni kutoka wote, ni kutoka Liwengi. Msianze kujiuliza kwa nini na kwa yote, tunapendelewa, tunaandaliwa watakatifu huko mbinguni. Tuige, tufuate mienendo miema waliokuwa nayo. Huyu sisi tunayemlaza leo au tunayemweka leo katika nyumba hii ya milele, yeye alikuwa zaidi ni mtu wa matendo, sio wa maneno. Anaweza kaona mengi, akasikia mengi, ataishia kutabasamu tu. Na ni kama alivyokuwa Mama Bikira Maria katika mambo magumu, alikuwa anayakabidhi yote kwa Mungu mwenyewe. Na hata katika shida yake ya afya au kutegemea kwamba angeonesha kwamba ni mgonjwa anayelalamika, hapana. Tulitegemea anaenda kutibiwa anarudi, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango naye. Kwa hiyo tupokee mapenzi ya Mungu, tuishi Ukristo wetu, tuishi imani yetu, matendo yetu kwa yenyewe yawe ni Injili inayomuonesha Kristo daima. Tukiishi tukijua kwamba na mimi ni mtarajiwa, tutakaa sawa. Basi tutulizane, tufarijiane katika imani, tukitumaini kwamba siku moja tutaonana naye katika uzima ujao. Nirudie tena kusema poleni wana Agnesi, nyumba ya Imiliwaha, poleni ndugu kutoka Liwengi, na sisi sote tuendelee kumwombea ndugu yetu apate pumziko la milele. Asanteni. Salimu na alipenda kufika siku ya leo, lakini kwa sababu ya majukumu basi hayupo, lakini yaye tukapata nafasi. Yote ni mema. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Twende na amani ya Kristo. Karibuni kule ambako wenzetu wametukaribisha, tukanawe mikono. Karibuni nyote.